Mtafute huyo bodyguard wa Sonko mwenye amechapa huyo son-in-law wake kofi, mumkamate, mumrudishe tena huko kwa huyo son-in-law wake. Kwa hiyo same same room muweke huyo bodyguard hapo. Alafu this time toeni kamera. This time nataka watu wote watoke kwa hiyo room. Alafu wacha hawa wanaume wawili hapo ndani. Ehe, alafu funga mlango na uchukue key, rudi after 2 hours. Kwa sababu hiyo mimi hiyo kofi moja ndiyo ilikuwa satisfying, lakini nilikuwa nangoja zingine pa pa, yani zitoke tu hata even if it is from heaven. Oh, sorry, sorry ni kwa kutaja heaven, lakini zitoke tu from anywhere. Because the kingdom of heaven suffereth violence, and it is only the violent who are going to overtake it by force. Oh, I mean, this is not a prayer session or anything, but let's say the truth. That is how you deal with an abuser. Huyo bodyguard anaweza maliza gender based violence hivyo single handedly. Tunaweza mwekea pay bill. Pesa ikuwe kwa bank account. Kesi ikitokea tu hivi, tunaambia yeye ni aje, ni aje, kuna do kwa account, tunataka uende uangalie hii situation. Sio ati anaenda kuangalia situation, anaenda mnampea key, anafunga, alafu ana deal with the abuser. Ai.
We, yani unaoa mtoto wa Sonko, unapata guts za kuoa mtoto wa Sonko, alafu unampiga. Kijana uogopi, auogopi. Guys, eti alafu reason ya kupiga mtoto ni eti ameitisha pesa, watoto hawakuwa na breakfast, sasa akaitisha pesa ya breakfast. Huyo na mafrustrations zake za kusota, akamchapa, akamslap. We, wacha Sonko aitwe. Kijana amepewa last warning. Yaani unachapa mtoto wa Sonko. Lakini mimi hata ningekuwa mtoto wa Sonko siwezi olewa. Naolewa nini? Siwezi olewa, nakaa kwa babangu. Hebu to end GBV tafadhali, tafadhalini acheni hizo. Kama wewe unasikia umeboeka na mtoto wa mtu, mrudishe kwao. Unachapa mtoto wa Sonko kwanza. Ah, wewe unafaa uangaliwe akili yako.
So kuna mtu anaweza piga mtoto wa Mike Sonko kofi. Mike Sonko, kuna mtu anaweza mpiga mtoto wake kofi. Hey, kwani ujipendi brother? Anyway, kwa kina ndoa ni kugumu. Kwa kina ndoa ni kugumu. I've just seen a video whereby kuna the daughter of Mike Sonko. She's married to a guy. Na huyu jamaa amekuwa akimpiga not once, not twice, not thrice, not fourth, kama kuna kitu kama hiyo. Kuna jamaa amekuwa akimtandika, bwana yake amekuwa akimtandika. So raundi hii ilikuwa mbaya, alimpiga juu ya food tu. Ati asking for breakfast. Yaani bibi yako anakuuliza we breakfast iko wapi, watoto watakula nini? Na wewe unamlima vibare makofi. We Mungu wangu. Kwa kina ndoa siko rahisi. Anyway, nimeona Sonko alienda huko. And anaambia jamaa, wewe unaona uko na mwili, mimi niko na bodyguard na wako na kifua kuliko hiyo yako. Unajua naweza waambia wakuchape. Immediately kuna bodyguard mmoja akapiga huyu jamaa kofi, the husband to the wife. Akampiga kofi tua. Kupiga hivi Sonko akarukia huyu jamaa akamkula kibare. No, usifanye hivyo. But to my surprise, ni the daughter of Mike Sonko. Anashout, usinipigie bwana yangu, please usinipigie bwana. And I'm like, yo. Usinipigie bwana. The moment she shouted usinipigie bwana, I knew she's not done. This lady is still in love with this guy. Eh? She's still in love with this guy because hajapigwa mara ya kwanza, si ya pili na si ya tatu na si ya nne. Imekuwa ni mazoea. The guy has been just been beating her and abusing her. Yani hiyo viboko tu kupigwa, amekuwa akipigwa. She's not done. Not unless she saves herself, because she seems to have adapted to that nini ya kupigwa. So yesterday she just needed a break, yani atoke tu nje kidogo, a space. But she's not done. She still loves the guy. Msichana, mtu mwenye anaweza kupiga mara ya kwanza, Akupige mara ya pili, akupige mara ya tatu, na bado anaendelea. Hiyo ni mazoea, atakuwa akikupiga hivyo. Any man mwenye atainua ngumi na akunje hivi na akutandike moja mbili, atakuwa tu anakupiga. Anytime mwenye atakushika, mwanaume mwenye atai kushika tu kichwa yake na akulime hedi kaka, atakuwa tu anakupiga. Any man mwenye atachukua tu teke akulime either kwa tumbo ama anywhere, atakuwa anakugonga. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. I know hii video sijui kama itakufikia ama haitakufikia. Toka kwa hiyo kitu unaita ndoa. Even though hata kama mko na watoto na huyo jamaa, toka kwa hiyo kitu unaita ndoa. Hata afadhali ukuwe day scholar kwa hiyo kitu unaita ndoa, lakini hii itakuumiza. Hii yenye umeita hadi baba yako, umeita hadi madhi. Wewe ni mtoto wa the former governor. We know the protection yenye mko nayo, we know the security yenye mko nayo, and we know pia hizi deals za chini chini zenye backup security, na mtu bado anasimama juu yako anakulima kofi. The same guy baba yako ndio analipa nyumba, the same guy baba yako ndio anawasomeshea watoto, the same guy baba yako ndio anamnunulia, anawafeed nyinyi wote kwa nyumba, but he still has the guts of beating you, not once, not twice, not thrice, and you are still there. Songa madam, songa. Imagine analipiwa nyumba, anasomeshea watoto, anapewa chakula and everything, but bado ako na guts za kupiga mtoto wa mtu. Songa madam, your time is up. I wish ningekuwa nimevaa saa nikuambie, nikuonyeshe. Your time is up hapo kwa hiyo ndoa. Wewe endelea kukaa hapo. Siku yenye utaanza kushikwa na migraines, hiyo kichwa yenye unapigwa pigwa kila saa, unaenda hospitali unaambiwa uko na migraines, ndio utajua. Sasa unaweza kuwa ukipiga nduru, oh, wachana na bwana yangu, usinipigie bwana yangu, wo, wo, wo. But in future ukiendelea kukaa hapo, haya, usiseme sikukuambia. Ni hayo tu. Hizi ndoa zenyu matakataka zenye mnaingia ndani za wewe, tunavumilia ndoa, wewe tunafanya nini, tunafanya wewe. Once it becomes toxic, once it becomes abusive, once the environment is harsh, once the person does not want to listen to what you say, once the person anaanza uhanyaji yenye haieleweki, you're not the one. Songa. Save yourself from that. When a marriage becomes toxic, when a marriage becomes abusive, kuna vitu za kuvumilia. Kama kulala njaa siku moja hivi, mtafute kesho yake. Hiyo sio mbaya. Lakini kupigwa, kutukanwa, being broken down, being taken like a nobody or a no one or nonsense. Unabebwa ujinga plus kichapo. Songa. Kanyaga kubwa kubwa. Ni hayo kwa sasa.